TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Hatuko hewani. Kwa mfano tukienda vijijini, ile nguvu ya kusafiri na vifaa vyote kwenda huko inakuwa ndogo. Kwa hizo wiki mbili tunaweza tusiwepo, lakini tunakuwa na ibada ambazo zinaendelea kwenye magrupu. Hizo ibada za magrupu ni kila asubuhi na jioni. Yaani asubuhi saa 10 alfajiri ibada inaingia kwako. Kwa mtu anayetamani kujiunga na sisi, tunampa linki, anajiunga, afu akishajiunga anakuwa anapata mahubiri kila inapoitwa leo na maombi kupitia pia, na Mungu ametujalia tuna radio ya online. Kwa hiyo pia huwa tuna maombi kupitia ibada za radio online, maombi na mahitaji watu wanatuma hapo kila inapoitwa leo tunapopata nafasi. Kwa hiyo ndio tunavyotumika hivyo.
Natamani kufahamu kabla hatujaenda ukingoni, natamani sana kujua kuhusiana na eneo la mahusiano. Kwenye mahusiano hapo kwa upande wako yamekaaje?
Mahusiano kwa maana ya familia na ndoa. Aya. Mi kwangu ni paradiso kabisa.
Paradiso, okay.
Nina miaka naenda mwaka wa 18 sasa kwenye ndoa. Namshukuru Mungu tumepata neema mimi na mke wangu ya watoto watano. Tuna watoto watano na ukweli sijawahi kujuta tangu nimeoa. Nafikiri we kidogo unaelewa kwa habari ya ndoa yangu na kila kitu. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamepata neema ya kuwa na wanawake wanaoelewa nini maana ya nini ya ndoa. Kama wako wawili basi mimi ni mmoja wapo. Kama yuko mmoja basi ndio mimi. Ndio mimi. Kwa hiyo mimi kwenye ndoa namshukuru Mungu tuko vizuri, na mama amekuwa mtu ambaye anaifanya huduma inaenda kila inapoitwa leo kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu ametupa hiyo neema. Ndoa yetu ni paradiso kwa kweli. Tunamshukuru Mungu.
Okay, sawa. Nilikuwa nataka nifahamu sasa kwenye swala la ndoa kwa upande wa sisi, upande ambao ndo tuko sisi watu wa Mungu na vitu vingine. Kumekuwa siku hizi kiukweli, yani ukimtajia kijana ambaye hajaoa, ukimtajia ndoa, yani anakimbia. Anakimbia. Yani kuna picha fulani sasa hivi ipo kwenye ndoa. Sijui ndio sumu imeshamwagwa au ni kitu gani. Ukitaja ndoa, yani ukimwambia mtu niko kwenye ndoa, anahisi unateseka, anahisi kama yani ndio maana muda wote watu wanakaa wakikuona kwenye ndoa wanasikizia lini mtaachwa au lini mtaachana. Kwa sababu wanahisi kwamba kuwa kwenye ndoa ni mtaachana tu siku yoyote kwa sasa hivi, tofauti na kipindi cha nyuma. Labda kwa upande wako unafikiri kwa nini kuna hii dhana ambayo iko sasa hivi, mtu akisema uko kwenye ndoa anajua tu kwenye ndoa unateseka tu wewe, au anajua utaachana na huyo mtu muda wowote tu ndoa yenu itavunjika na vitu kama hivyo?
Maandiko yanasema tusiache kuzijua hila za shetani. Iko hivi, taifa bora linaanza kwenye ndoa. Sijui kama umeelewa. Kanisa bora linaanza kwenye ndoa. Jamii yoyote iliyoko bora inaanza kwenye ndoa. Sasa kitu anachofanya adui ni kupanda habari mbaya ambayo itafanya ndoa ionekane ni kitu kibaya ambacho kitakuja kuzalisha kanisa lisilofaa. Iko hivi, Biblia inasema pia kwenye maandiko kwamba anachokiogopa mtu ndicho kitakachomtokea. Maandiko yanasema ndoa ni paradiso ya dunia. Ila adui ametengeneza hiyo. Na watu wengi, kwa nini ndoa zina tatizo? Ni kwa sababu tu moja. Kwa sababu ni nini kinakupeleka kwenye ndoa? Unajua watu wengi, acha niliseme tu wazi watu wanielewe, wanaingia kwenye ndoa kama kujificha, kuogopa tamaa za mwili. Lakini ndoa ni zaidi ya tendo la ndoa na tamaa ya mwili. Sasa unapoingia kwenye ndoa lazima kwanza ujue kwamba ndoa ni zaidi ya hicho unachokifikiria. Usioe kwa sababu unataka wakukufulia nguo, akimaliza kufua. Usioe kwa sababu unataka tendo la ndoa likimalizika, kwa sababu tendo la ndoa kwenye maisha ya ndoa ni la muda mchache mno. Sasa watu wengi wanaingia kwenye ndoa kama fashion, sio kama wajibu. Ndoa ni wajibu. Sasa mkishafika kwenye ndoa, kila mtu anapaswa kutimiza wajibu wake. Sasa mmoja asipotimiza wajibu wake sawa sawa, ndoa itakuwa ndoano. Lakini pia asikudanganye mtu, ndoa ni kuchukuliana. Hapa ndipo palipo na tatizo kubwa. Mimi nakuja kwako leo Jude, nataka kukuoa. Wewe umekulia mazingira yako, mimi nimekulia mazingira yangu. Kwa ili tuwe pamoja, kuna jambo moja Biblia inasema atakupa wa kufanana na wewe. Sio kwamba mimi na wewe tutafanana, ila ni yule ambaye atakuwa na uwezo wa kuchukulia mapungufu yako. Yaani mapungufu yako kwake sio tatizo, sio tatizo. Yaani watu wanasema unajua yule mke fulani yuko moja mimi, yeye anawashangaa, haelewi, kwa sababu mapungufu ya Jude kwa mume wake ni kitu cha kawaida, na mapungufu ya mume wa Jude kwa Jude ni kitu cha kawaida. Ndiyo maana yake tunakamilishwa na kuwa kitu Kimoja. Sasa hivi ambacho nimekigundua, ndoa ni fashion. Ndoa ni fashion. Na watu hawataki kukubali kuingia kwenye ndoa kwa mtu aliyeongozwa na Mungu.
Wanataka
Watu wanataka mwongozo wao, na mwongozo wao uko kwenye physical appearance, muonekano.
aha.
Yaani kijana anaingia kuoa akiwa anawafikiria rafiki zake watasemaje kuhusu mke wake. Sasa mkiingia kwenye ndoa, marafiki wanapiga makofi, ila wewe ndani sasa uwezo wa kuyabeba mapungufu yake huna, kwa sababu sio wa kwako. Wa kufanana na wewe ni yule ambaye mapungufu yake kwako ni kitu cha kawaida, yaani sio mapungufu, ni sehemu ya maisha yenu. Kwa ndoa zimekuwa na shida hiyo, na adui amefaulu sana kuipenyeza hiyo habari. Na mimi nakumbuka nikisoma Biblia kwa habari ya wana wa Israeli, Musa alivyowatuma kwenda kuipeleleza nchi. Maandiko yanasema walivyorudi wale 11, wale 10 walieleza habari. Biblia inasema wakawaletea watu habari mbaya, mioyo ya wengi ikafa. Kwa hiyo habari mbaya inaua mioyo, isipokuwa watu wawili, yule Joshua na Caleb, ndio wakatengeneza wingu. Sasa shetani amejipatia watu wa kutengeneza habari mbaya, imeua mioyo ya wengi. Lakini nataka nikuhakikishie, ukitulia magotini ukamuomba Mungu akakupa wa kufanana naye, utajuta kwa nini ulichelewa kuoa. Utajuta. Mimi namshukuru Mungu, sijawahi kujuta. Namfurahia Mungu, naifurahia ndoa yangu, tuna furaha na amani. Haujawahi kusikia skendo yoyote kwenye ndoa yangu. Na unanijua, sio kwamba umenifahamu leo. Sisemi hivi kwa maana ya kwamba najisifu, namshukuru Mungu ni kwa neema, kwa sababu nilivumilia pia pito la uchumba huko miaka 8 mpaka kuoana, haikuwa rahisi. Kwa hiyo leo Bwana ananipa ka taji, ka rewards fulani hivi, nashangilia kwenye ndoa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli. Kwa hiyo kinachovuruga ndoa nyingi ni watu kutokukubali majukumu, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuoa kwa ajili ya fame ya watu wengine. Lakini jambo la tatu na lililo kubwa zaidi, akili kutumika kuliko Mungu.
Na hapo ndio kipengele kinapokuja. Sawa, natamani sana niweze kufahamu kutoka kwako mtumishi wa Mungu Victor Aron. Labda sasa kwenye tasnia sasa hivi ya muziki wa Injili kuna baadhi ya vijana wengi sana ambao wameingia katika tasnia, lakini kuna mambo ambayo yanafanyika chini ya carpet. Unakuta mtu ni mtumishi fresh kabisa, tunamfahamu anaimba madhabahuni, lakini kuna vitu behind anavifanya ambavyo sio vizuri. Tunajua kila mtu hawezi akawa yuko bora amekamilika, hapana, lakini unakuta mtu na yuko serious sana na huduma, yani anafanya vitu kwenye huduma yuko, lakini huku behind unakuta labda hivyo hawajaoana, lakini yuko na mwimbaji mwenzie, wanaenda wote huko route za Kenya, route za wapi, route za wapi, na unakuta wengine mpaka tunasikia hivi rumors kwamba watu labda wanatoka wote wana nini, lakini imekuwa kama ni kitu cha kawaida kabisa kwenye utumishi wa sasa, na hata ukimuuliza anakuambia iko ni wacha tu watu yani kitu cha kawaida. Yani tunatamani, tunataka tuweke kama kuna vitu fulani kama dhambi tunazihalalisha, na sisi tukiwa labda ni watumishi. Hii imekaaje?
Unajua bwana, ndio maana nilisema pale mwanzo, mkataba ulioingia kampuni unayofanya kazi ndio utakao kubeba. Iko hivi, dhambi ni dhambi, ili hatuwezi kulikwepa. Dhambi ni dhambi, na sitaki kuwahukumu, lakini nataka niseme hivi, ukaribu sio tatizo. Yaani kuwa karibu sio tatizo, kusafiri pamoja sio shida, kama wanaheshimiana na hakuna kitu kinachofanywa kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini kama kuna kitu kinafanywa kinyume na mapenzi ya Mungu, hao sio watumishi wa Mungu. Yaani ni sisi tunawapa jina la watumishi wa Mungu, mbele za Bwana ni wapagani. Biblia inasema hivi, wazinzi, waongo na wasioamini, waabuduo sanamu, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Sio mimi, ni maandiko yanazungumza. Kwa hiyo hata kama tutajifariji kwa hali ya kawaida, tutakubali. Na mimi binafsi kama sijajua hayo mambo yao, nitaburudika na wimbo. Ila nikijua kama ni ukweli, ule wimbo hauna mafuta tena kwangu, kwa sababu tayari umevuliwa kutoka kwenye vile ambavyo nilikuwa na utazama na vile ulivyo leo. Nachotaka kusema ni kwamba madhabahu lazima iheshimike, na Mungu haambatani na watu wasio sahihi. Ukisoma Amosi 3:3 anasema hivi, watu wawili hawawezi kutembea njia moja mpaka wawe wamefanya nini? Wamepatana.
Kama kuna kitu kinamtenga mwanadamu na Mungu ni dhambi. Anasema tazama, mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na nani? Na Mungu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake. Unajua shida tulionao ni kwamba sasa hivi kuna utandawazi umekuja, yani mpaka ujinga unaonekana kama halali, na ukisema watu wanakuona umepitwa na wakati. Lakini nataka nizungumze kweupe kabisa, nyeupe bila kupindisha. Dhambi ni dhambi. Yaani hakuna jinsi ya kuihalalisha dhambi. Kama mtu anaamini anamtumikia Mungu, alafu anayafanya hayo ambayo unayasema, sio mtumishi wa Mungu. Sio mtumishi wa Mungu, ni mpagani, kwa sababu Mungu haambatani na nini? Na dhambi. Sasa kama dhambi inaingia hapo, tutabaki kujifariji tu, lakini dhambi ni dhambi. Haijalishi watu wanaliaje, kwamba ukiimba wimbo watu wanalia, haikufanyi uwe na tiketi kwa Mungu. Wewe ni mtenda dhambi, ni mtenda dhambi tu, period. Hakuna kitu kingine unachoweza kuzungumza. Na hii ni tabia ambayo inatakiwa kukemewa. Unajua mimi kuna kitu kinanikera sana sasa hivi. Kwa nini umezungumza habari ya ndoa kwamba watu hawataki kuoa tena au kuolewa? Ni kwa sababu ya wale watu waliowaamini wameanza kuhalalisha talaka kama ni kitu cha kawaida. Kwa ndio maana unaona tunapata shida, na wachungaji wengi tumeogopa kusema ukweli kwa watu wanapokosea. Mtu anaachana na mume bila sababu ya msingi. Ukimuuliza sana, nahisi nilikosea kuolewa. Ulikosea kuolewa, mna watoto 4 5, ulikoseaje? Alafu bado tunamwalika kwenye madhabahu, anahudumu, tunampa kila kitu anachotaka, na sisi tunajihesabia haki, tuko sawa. Tukisema nasema usiwahukumu watu. Biblia imesema yale tunayoyashuhudia tuyaseme, yale ya rohoni ambayo hatuyajui tunyamaze. Sasa mtu kaachana na mume wake kabisa kwa kuamua, alafu tunaacha kusema eti tunaogopa wakati tumeona.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.